Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watu wako wakapate kupona mioyo, watu wako wakapate kupata amani, watu wako wakaendelee kukuona wewe Yesu katika macho yale ya rohoni. Ninaomba katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukapate kusema nasi sasa, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako. Kwa mamlaka ya jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen. Neno la Mungu la siku ya leo tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 17 hata mstari ule wa 23. Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 17 hata mstari ule wa 23, nami ninakwenda kusoma katika jina la Yesu. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amini. Naomba washarika mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Amina. Ndugu zangu wapendwa, tunapenda kumshukuru Mungu kwamba siku ya leo ametupa kibali cha kuingia katika madhabahu yake ili tukapate kumwona yeye aliye Mungu wetu. Nami niwakaribishe ili tukaendelee kumuona, tukaendelee kumwabudu katika roho na kweli. Maneno ambayo nimeyasoma katika Injili hii yamesikika vizuri, lakini yanaongozwa na neno kuu linalosema wito wa kuingia ufalme wa mbinguni. Kama tumekwenda pamoja, umesikia jinsi kwaya walivyoimba. Kwaya zote zimeendelea kuimba kwa habari ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, na ile kwaya nyingine wakasema ni neema. Kupata neema hii ya kuitwa kuingia katika ufalme wa mbinguni ni neema ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwaya zote ambao ni watumishi pamoja nasi katika madhabahu hii wamekaa na kuona kwa habari hii ya wito wa kuingia katika ufalme wa mbinguni, na kwa njia ya nyimbo zao tukasikia jinsi ambavyo Mungu ametubariki hata kupitia nyimbo hizo. Ndugu zangu wapendwa, wito ni neno ambalo lina maana sawa sana katika mazingira ambayo tunalitumia neno hili kwa lugha zetu wenyewe, na maana yake ni sahihi kabisa kwamba wito ni kuitwa katika maana ile ya kawaida. Wito ni mwaliko. Wito ni kukaribishwa. Kwa hiyo ni maana sawa kabisa katika mazingira tulio nayo, na neno hili linatumika sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, unaweza ukawa umeitwa katika habari ya wito, ukaitwa katika sherehe, ukaitwa katika mikutano au kamati mbalimbali, wakati mwingine ukaitwa katika matukio mengi tu ambayo yanazunguka jamii, ukaitwa katika sehemu ya kikazi, lakini pia wakati mwingine ukaitwa kwa ajili ya kesi, kusikiliza au kusikilizwa. Kwa hiyo huu ni wito ambao mara nyingi unakuwepo katika mazingira yetu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila wito una sababu yake au una sababu zake. Na kama kuna sababu za wito, basi pia kuna nafasi ya maandalizi katika kupokea wito, na hii ni kweli. Kama umeitwa kwa njia ya sherehe, kwa ajili ya sherehe, lazima utajiandaa, utajipanga, utajiweka vizuri, na wakati mwingine utatoa gharama. Kama umeitwa kwa ajili ya bodi, utakaa na maandalizi, au katika kamati mbalimbali utakaa na kujiandaa kwa ajili ya yale ambayo utakwenda kuwakilisha, kuzungumza pamoja na wengine. Lakini kama umeitwa kwa ajili ya kesi, pia utakaa na kutafakari. Kama ninakwenda kusikiliza, je, naweza nikamsaidiaje mtu? Kama ninakwenda kusikilizwa, je, nitakwenda kujielezaje? Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapendwa, kunakuwa na sababu, lakini pia kunakuwa na maandalizi. Na maandalizi haya wakati mwingine tunasema kwamba yanakuwa na gharama, kama nilivyokwisha sema, yanakuwa na gharama. Lakini miito ambayo tunaipokea katika mazingira yetu ni tofauti kabisa na wito wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa Mungu kwa mwanadamu ni tofauti na miito ile ambayo inatuita sisi katika mazingira yetu tulionayo. Wito wa Mungu kwa mwanadamu ni wa thamani sana. Wito wa Mungu kwa mwanadamu ni wa pekee. Maana Mungu anawaita watu ili awape wokovu, ili awafanye wana, ili awaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba miito ni tofauti katika dunia. Wakati mwingine unaitwa, huwa wito unaokuita unaenda kukuangamiza. Ndiyo maana yake. Lakini wito wa Mungu ni wito wa pekee, ni wito wa tofauti. Maana huu unamuita mwanadamu afurahie uhuru wa kimungu, unamuita mwanadamu aokolewe, unamuita mwanadamu awe mwana wa Mungu, lakini pia awe mrithi wa uzima wa milele. Kwa maana hii basi Mungu anaita watu kwa tofauti tofauti. Katika kutuita sisi kama Wakristo ametuita, na hii ni neema kama kwaya pia walivyoimba. Lakini pia wengine wameitwa kiutumishi. Unaposoma katika neno la Mungu, akina Yeremia, akina Isaya wameitwa. Lakini pia katika mazingira tulionayo bado watu wameitwa. Hata wewe umeitwa kuwa Mkristo, umeitwa. Lakini pia kuna walioitwa kwa ajili ya utumishi maalum kama viongozi wa idara mbalimbali, kama wazee wa kanisa katika kanisa, kama wainjilisti, wachungaji, mashemasi, maaskofu na watu mbalimbali ambao wanaweza kuongoza kanisa. Na kusudi la hawa walioitwa ni kwamba hawa Mungu amewaita ili wakapate kuwa msaada hata kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo katika kuitwa kuna utumishi pia ambao pia unawekwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umeitwa, una utumishi. Hata kama huna nafasi maalum sana katika kanisa, lakini bado una nafasi yako, kwa sababu wewe ni mtumishi, ni mwombaji. Ndugu zangu wapendwa, sisi ni watumishi, ni wachungaji, ni watumishi, ni wainjilisti. Lakini pia bado tunahitaji huduma yako wewe, tunahitaji kipawa chako, kwa sababu Mungu amekuita na Mungu amemuita kila mmoja kwa jinsi yake na kwa vipawa mbalimbali. Kwa hiyo maombi yako yanaweza kumuinua mtumishi aliyeko hata katika madhabahu hii. Maombi yako yanaweza kumponya mtu hapa hata ambaye angeweza kuangamia katika sana wakati huu. Lakini maombi yako kama unakaa na kutetea nafasi yako wewe kama mtumishi katika kanisa, bado kuna wengi wanaokolewa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nilivyosema, kama katika mazingira tulionayo kuna gharama, kuna kujiandaa, je, katika mazingira ya Mungu? Katika mazingira ya Mungu ni zaidi. Ndugu zangu wapendwa, kila jambo linalofanyika katika ulimwengu huu na kila jambo la Mungu analitaka kwako, nalo lina kanuni na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Mungu anapotuita sisi, kwanza anataka tuwe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwamba akina Yeremia wameitwa tu na akina Isaya? Kwanza amewaona kwamba ni wakamilifu.
Kwa hiyo ndugu zangu, unapoitwa na Mungu hata katika maisha yako na utumishi ulioitiwa, angalia kwamba Mungu, mbona kuna wengine lakini amenigusa mimi, ana kusudi la kukuita wewe sana ukapate kuwa mkamilifu na ukapate kuwakamilisha na wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya neno hili ambalo Yesu alizungumza pale katika Mathayo 7, akasema kwamba si wote waniambiao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Ndiyo neno ambalo tumepewa katika injili hii. Lakini pia mahali pengine katika injili ya Mathayo 22:1-3, Yesu anamuonyesha au anaonyesha jinsi ambavyo ufalme wa mbingu ulivyo. Anasema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja ambaye amemwandalia mwanae karamu. Na alipokwisha kuandaa akawatuma watumwa wake. Unaposoma katika Mathayo 22:1-3, ni maneno ambayo mara nyingi tunayafahamu sana na yanatajwa tunapozungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Akasema kwamba huo ufalme wa mbinguni, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa. Nao wakakataa. Kwamba kumbe katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu unakukubali na kukataa. Na hili sio neno la kwangu, ni la kwangu. Yesu anafananisha hivyo. Yesu anafananisha hivyo. Kwa hiyo Mungu anapokuita, simamia na ng'ang'ania nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikatae bali ukubali. Wale walioitwa walikataa. Na ndivyo ilivyo pia hata katika hali tulio nayo. Unaweza ukaitwa kwa jinsi hiyo, ukakubali au ukakataa. Lakini ndugu zangu wapendwa, kusudi la Mungu sio kukataa. Kusudi la Mungu na kanuni ya Mungu ni ya kukubali, kusikia na kukubali wito. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukubali na kuisikia hiyo sauti ya Mungu. Hawa walioalikwa, mfano huu Yesu alipotoa, walikataa kufuata kanuni na masharti. Wakaona kwamba hakuna sababu. Na unapoendelea kusoma, mwingine akasema kwamba nimenunua ng'ombe, mwingine akasema nimeoa mke. Lakini sio hivyo tu, mfano huo akatoa na mfano mwingine katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 16, 19 mstari wa 16. Mathayo Mtakatifu 19 mstari wa 16, habari ya yule mtu mmoja. Kwa sababu ni maneno ambayo tunayafahamu, yanafahamika kabisa. Ni maneno ya yule mtu mmoja aliyemuuliza Yesu, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia kwamba unazijua amri. Mahali pengine unaposoma katika Injili anasema kwamba nazifahamu toka utoto wangu. Yesu akasema kwamba akampenda sana. Lakini akamwambia mahali pengine yule mwana huyu mtu mmoja akamuuliza Yesu mwenyewe kwamba nifanye nini? Lakini unaposoma katika Injili nyingine Yesu akamwambia kwamba umepungukiwa na kitu kimoja. Na akamwambia kauze vitu vyako vyote uwape maskini. Na alipoambiwa hilo, tukaambiwa kwamba aliondoka kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ndugu zangu wapendwa, sisomi maneno yanayosema ndio hayo yaliyoandikwa hapa katika Injili hii ya Mathayo 19:16. Unapoangalia yale maneno, Yesu alisema kauze vitu, wala hakusema kauze mali. Kauze vitu. Maana yake ni kwamba sisi tuwapo katika ulimwengu huu tuna vitu, lakini pia tuna mali. Lakini Yesu hapa anafananisha vitu hivi kwamba ni mali za dunia hii. Si kwamba mali za dunia hii ni mbaya. Ukitumia mali za dunia hii kwa uaminifu mbele za Mungu, kwa ukamilifu wa kimungu, Mungu anakupa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Yesu aliona kwamba kumbe huyu anafahamu vyote mpaka amri zote anazijua. Maana zile amri alimtajia akamwambia, hizo amri zinasema hivi: usizini, usiue, usiibe, usimshuhudie uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, lakini pia waheshimu baba yako na mama yako. Alizifahamu zote, lakini akapungukiwa na neno moja.
Alikuwa na vitu. Ndugu zangu wapendwa, dhambi ni vitu. Dhambi ni vitu. Ndio maana Yesu akamwambia umepungukiwa. Dhambi ni vitu. Na hata wakati mwingine wachawi wanapopita huko kwenye maeneo, kuna kipindi wachawi wanapita pita huko nje, anaweza akapita akasema huku kuna vitu vyetu, huku kuna vitu vyetu. Nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya vitu, nikakumbuka kuna nyimbo za Kilugha wakati mwingine anasema kwamba wewe nchi chukua vitu vyako, sivitaki tena. Wewe nchi chukua vitu vyako vyote. Ndugu zangu wapendwa, kwa njia hii Yesu anapotuita anataka tuache vitu vya dunia hii, lakini tumfuate yeye katika ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni vitu. Vitu ni pamoja, uchawi ni vitu ambavyo havichangamani na Mungu. Lakini katika neno la Mungu tunaambia vitu vyote. Amri, ukivunja amri moja katika hizi 10, umevunja zote. Inawezekana huna uchawi lakini una uzinzi, ni vitu. Inawezekana si mzinzi lakini ni muongo, ni vitu. Inawezekana si muongo lakini ni mgomvi, una wivu, ni vitu. Yesu akasema kawape hao wako duniani vitu vyao. Ndugu zangu wapendwa, shetani ndiye mwenye vitu vyake. Wale ambao hawamfuati Mungu, wale ambao hawaendi katika kusudi la Mungu, wamebeba vitu vya shetani. Na Yesu anawaambia wale ambao walishika amri zote, nendeni mkauze vyote. Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ndivyo tulivyosoma katika Mathayo hii 7:21. Wengine wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo. Lakini akasema kwamba Yesu akasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tiketi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni si kufanya unabii. Na ndio maana unaposoma katika Injili hii ya Mathayo pale mstari wa kwanza kabisa 7:15 anasema jihadharini na manabii wa uongo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie katika siku hii ya leo. Si wote waniambiao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale wakamilifu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamilifu, anayefanya mapenzi ya Mungu anafananishwa na mti katika neno hili la Mathayo 7. Ndugu zangu wapendwa, ni neno ambalo limeeleweka sana, neno la leo. Anafananishwa na mti. Tumesoma vivyo hivyo, mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Kumbe maisha yetu ya kuitwa sisi, tukisimama katika ukamilifu, tunafananishwa na mti unaozaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno hili la leo nilipokuwa nikiliangalia nikaona kwamba ni tathmini, ni kioo kinachotaka kutuonyesha juu ya maisha yetu sisi kama wana wa Mungu ambao kwa neema yake tumeitwa na tupo katika kanisa na madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mti unaozaa matunda mazuri umeitwa unazaa tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Huu mti unazaa tunda la Roho, na tunda la Roho linapatikana katika Wagalatia 5. Ni maneno ambayo tunafahamu sana, ni maneno ambayo tunapenda sana, ni kioo na tathmini ya maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, jitathmini mwenyewe leo kama una tunda la Roho ndani yako. Yule Mmoja aliyeambiwa kwamba kauze vyote alikuwa hana tunda la Roho, pamoja na kwamba alishika amri zote za Mungu. Kama umeshika amri zote za Mungu, je, tunda la Roho pia liko ndani yako? Maana unaweza ukashika amri za Mungu kwa akili yako tu, katika ufahamu wa nje wa akili na ufahamu, lakini bado hujashika amri za Mungu na kuzitunza katika roho na kweli kwamba zinakusaidia katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, tunda la Roho ni mti, ni matunda yanayopatikana katika mti mzuri. Unaposoma katika Galatia 5:22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema. Tunda la Roho: upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu na mambo mengine kama hayo. Uaminifu. Tutetee nafasi zetu za utumishi na tuwe waaminifu ili tukapate kuwa wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipoteza na tukipoteza moja tu, tumepoteza zote. Na ndio maana akasema leo ni tathmini. Je, una amani katika maisha yako? Amani ujipe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwomba Yesu, hata kama mtu amekukwaza kwa jinsi gani, bado utakuwa na amani, maana utamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni tunda la Roho. Amani, upendo, upendo. Mahali pengine akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hili ni neno gumu kweli, ambalo wengine limewashinda, na wakati mwingine hata watumishi ambao tunasimama madhabahuni linatushinda. Tunapozungumza kwa habari ya tathmini, ndugu zangu wapendwa, sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili hata ya kwetu sisi. Na kama una tunda la Roho, unapomwona hata ni mtumishi kwamba anakwenda ambavyo sivyo, na unajua, ukienda kumwambia umemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Neno ule wimbo tulioimba tumesema ufalme wa Mungu uenezwe popote. Si ndio jamani? Ili wasaidie hata wale wanaokaa gizani. Wakati mwingine naweza nikazungumza hapa mengi tu mengi tu, lakini kumbe hapa kwangu sijatekeleza wala sijakamilika. Unapoona kwamba sijakamilika mahali, niambie. Neno la Mungu katika Yeremia anasema unapomwona mtu mwovu na ukasema kwamba we mtu mbaya utaangamia, usipomwambia damu yake huyo mtu itadaiwa mikononi mwako. Na ndio maana nikasema kila mmoja hapa ameitwa kwa jinsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa chako ambacho Mungu amekuitia kitumie kwa uaminifu. Upendo. Inawezekanaje umekaa mahali hapa lakini adui yako hutaki kumwona katika ibada ya kwanza, umekuja kufanya nini? Ndio maana wakati mwingine hizi ibada zinawafanya watu sasa lile neno likae kama lilivyo. Lakini neno la Mungu nasema ukivunja moja umevunja zote. Na katika amri tunaambiwa hizi amri ni 10, lakini zilizo kuu ni nini? Mbili. Kuna amri kuu mbili, kumpenda Mungu na kumpenda mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo, wale Yesu aliyokutana nao walikosa upendo. Umealikwa, hujamjibu mwenzako, labda amemkasirikia, na ndio maana hata kama amenipa huo mwaliko sitaenda. Sisi watumishi tunajua wakati mwingine unaweza ukaita watu, jamani njoo nimsaidie hapa kanisani kuna kazi. Mara ya kwanza unaita mtu unafikiri kwa sababu ni mgeni unamuita haji, mara ya pili haji, mara ya tatu haji. Ukiendelea kukata kwambia mimi nilikuwa siji kwa sababu ukiniita kwenye hicho kikao fulani ni adui yangu, sitaki kukutana naye. Kwa nini uharibu kazi? Kwa sababu hupatani na mwingine. Halafu bado ni Mkristo. Unapoangaliwa katika hali ya nje ni kama unazaa matunda mazuri, kumbe sio mazuri. Unamchukia yule ambaye hutaki kukutana naye hata katika huduma za kikanisa. Itakuwa ni ajabu sana. Itakuwa ni ajabu sana. Ndugu zangu wapendwa, tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole na mambo mengine yafananayo na hayo. Tathmini ni kioo katika siku ya leo. Maana kama tunda la Roho haliko ndani yako, kuna tunda la mwili.
Yaani hili neno ndio maana pale tulipoimba pia tuliimba njia ile nyembamba iendayo uzimani. Yesu anatuita katika kuingia katika njia ya ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana ya neno hili la leo, kwamba lina sehemu mbili, kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kama hujakubali hiyo njia, kama kanuni na masharti tunavyotaka kuzingatiwa, ina maana umekubali njia nyingine. Njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, ndugu zangu wapendwa, ni nyembamba. Njia ya shetani ni pana, na wengi wanapenda hiyo njia na matunda yake. Kuna miti mingi inazaa matunda mengi huko, lakini neno la Mungu siku ya leo linataka tuangalie yale matunda ambayo ni machache tu ambayo nimeyataja, na anaweza nikawa machache, lakini ana thamani na upekee wake katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la mti unaozaliwa, matunda yanayozaliwa katika mti mwovu linaitwa matendo ya mwili au matunda ya mwili. Unaposoma katika mstari ule wa 19, Galatia 5:19, ni maneno ambayo yapo tu waziwazi. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo hayo: uasherati, uchafu, ufisadi, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yafanana na hayo. Kumbe hata ulafi ukiangalia katika mazingira yetu kitu cha kawaida tu, lakini utakula mpaka tumbo linataka lipasuke. Yesu hataki. Lakini pia katika ulimwengu tulio nao unaweza ukawa na hivi vyote vilivyotajwa hapa pia ni ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hapo ulafi pia unazungumzwa ni huo wa kula sana, ulafi. Lakini pia wakati mwingine hilo jina linaweza likawa kwako. Watu wamebadilishiwa majina kwa sababu wameenenda katika dhambi. Kila kabila lina majina ya wale watu ambao wanafanya dhambi. Kama ni muongo, Wachaga wanataja jina lao, Wasambaa wanaita la kwao. Tunafahamu kidogo dogo tu sasa, si wengine, maana lugha zimekaa mbali na sisi kidogo. Lakini kuna mwingine yani huyo ni mtu wa matusi tu. Wale Wasambaa wanasema cha ukanko uje mwezi nkakuja. Yaani anaitwa cha, lile jina lake linaongezewa kitu hapo cha matusi. Na watu wana makabila yao. Cha wivu, yani hilo jina lake baada ya kuitwa Teddy anabadilishiwa hilo jina. Badala ya kuitwa Joyce, badala ya kuitwa Marco anabadilishiwa. Ndugu zangu wapendwa, hayo ni matunda ya mwili, tuyaache. Nikasema leo ni tathmini. Jitathmini mwenyewe wala usimtathmini mtu. Jihoji mwenyewe wala usimhoji mtu. Jijaji mwenyewe wala usimjaji mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tunapozungumza hapa anafikiria, mama fulani kweli alipewa jina kama hilo, na wewe unapewa lipi? Baba fulani alipewa jina hili, na wewe inawezekana wewe hujijui lakini unapewa jina. Ndugu zangu wapendwa, kusudi la Mungu si kwamba tupewe majina. Sisi tumeitwa Wakristo, kwamba ni Wakristo, ni watoto wa Yesu Kristo, wala si watoto wa shetani. Haya majina tunayosema ni ya watoto wa shetani, lakini Yesu siku hii ya leo anataka tuingie katika njia ya uzima wa milele. Anatuita ili tuwe watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anatuita ili tuwe watoto wake. Tuwe watoto wake. Tathmini ipite. Jihoji tu mwenyewe. Pale anasema, nami nawaambia, unaposoma katika neno lile pale, anasema na hao walio wa Kristo Yesu amewasulubisha mwili. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Tuishi kwa Roho, tusichokozane. Na ndio maana akasema leo tujitathmini wenyewe tu, kwamba mimi katika haya. Maana Yesu anasema wanaofanya hayo nawaambia hakika hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Ndivyo alivyomwambia hata yule mwanasheria, ndivyo alivyomwambia hata yule mtu. Unaposoma katika hizi Injili, unaposoma utaona nafasi ya kujisifu sio yetu. Mungu atusaidie ili neno hili litufundishe kuwa na uchaguzi katika maisha yetu. Litufundishe kuwa na uchaguzi katika maisha yetu. Maana tumeambiwa ni wito wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuingia mara nyingi kuna mlango, kuna mahali pa kupitia. Ukiacha huo mlango wa kupitia ukaenda katika mwingine, ina maana kuna wito mwingine. Na nilishasema kwamba katika dunia kuna mito mingi. Ndugu zangu wapendwa, katika kumfuata Yesu Kristo, gharama yake ni kujikana, kuacha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio gharama yake. Katika miito ya dunia hii kuna gharama kubwa. Wakati mwingine mtu anashindwa kwenda kwa sababu magharama ni makubwa. Tunaitwa katika maharusi, tunatoa vitu vingi, fedha, hali na mali zetu na muda. Wakati mwingine mpaka tunaharibu, mpaka watu wanaishi pamoja wanakuwa sasa haiwezekani kwamba kila siku mama yuko kule, kila siku yuko kule, mpaka ndoa zinaharibika. Lakini kwa Mungu wito wake una thamani. Bwana Yesu asifiwe. Una thamani wito wa Mungu. Wito wa Mungu una thamani. Tujitoe. Kama tunatoa vitu, hali. Hili neno pia linatufundisha utumishi wa kutoa. Pamoja na gharama hizo nyingine zote, kujitoa maisha yetu, lakini Yesu yeye alijitoa. Sisi tunajitoa vile tulivyo navyo na mali zetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa kwa ukamilifu. Inawezekana vyote tumetimiza, lakini bado hatujatoa kwa ukamilifu. Mungu atusaidie ili tuwe wakamilifu katika kujitoa kwa hali zetu na mali zetu, lakini pia kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache dhambi ili tufuate njia ya Kristo. Na wale wanaofuata njia ya Kristo, si kwamba ni njia nyembamba tu, ni kweli ina mateso. Maana Yesu akasema kwamba pamoja na kwamba nimewaita kwa ajili ya utukufu na wokovu, lakini pia kuna mateso, na Yesu ameacha hayo kwa wale ambao wanamwamini na kumtegemea ili waendelee kuvumilia. Na ndio maana pale katika tunda la Roho kuna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome maneno haya mwisho, utaenda kusoma mwenyewe nyumbani, kwamba unaposoma katika Kolosai 3:15, amani ya Kristo iamue moyoni mwako, maana Yesu Kristo ametuamulia kutuita ili tukapate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unaposoma katika neno hili utaona kwamba kuna maamuzi ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yako. Lakini pia katika Rumi 9:11 kuna maamuzi ambayo Mungu aliyaona ndani yako kwamba kabla hujazaliwa katika maisha haya, wala mwanadamu hajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo bali kwa sababu ya nia yake anayeita. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Yesu ilikuwa ni kukuita wewe, tena kabla hujazaliwa katika tumbo la mama yako alikuita. Kwa hiyo kusudi lake ni kwamba wewe uwe mtoto wake, ufurahie uhuru wake, na zaidi sana akupe uzima wa milele. Pamoja na uzima wa milele, lakini ushiriki utukufu pamoja na matendo na mateso yake. Na unaposoma katika Petro wa kwanza mlango wa 5:10, ukienda kusoma nyumbani utaona kwamba kweli yule aliyeitwa si kwamba anaenda tu katika njia iliyo nyembamba, lakini kuna mateso. Na ni neno zuri sana kwamba Yesu amefanya hivyo ili watu wakaendelee kusimama na wakapate kuvumilia. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 10 unaweza ukaona maneno hayo. Na Mungu atusaidie ili sisi wafuasi ambao tunakutana na mateso yake tusiogope, kwa sababu yeye Mungu ameahidi kutupigania. La msingi tudumu katika kuomba, tukeshe, na Mungu atatusaidia Na neno la Mungu liendelee kutubariki sasa na hata milele. Amini. Na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza Mfalme wa mbinguni. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umesema nasi katika sana wakati huu. Mungu, umetuita na unatufananisha na miti mizuri inayozaa matunda mazuri kwa wale ambao Mungu anasikia sauti yako. Maana ulisema hata katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28:1 kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, Mungu mwanadamu atakuwa baraka na baraka zitafuatana pamoja naye. Bwana Yesu, katika neno hili linatufundisha kusikia sauti, kusikia wito na kukufuata wewe. Kuna mito mingi katika dunia hii. Mungu, unataka sisi tukufuate wewe. Roho Mtakatifu Mungu wetu, tufundishe ili pale tunapoitwa kwa utumishi mbalimbali, pale ambapo Mungu umetuita kwa neema yako, tutetee neema hii ambayo imefunuliwa kwetu. Tufunike kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Kila mtoto wako aliyeingia katika dari hii, Mungu, kukuabudu. Neno hili ambalo limepandwa katika mioyo yao likaendelee kuzaa matunda. Asante kwa kuwa ni Mungu ambaye umekwenda kujifunua kwetu, nasi tunakurudishia sifa, shukrani na utukufu, maana Mungu umetufanya kuwa wana. Kwa mamlaka ya jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu.